Basi tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo tena Mungu ametukutanisha mahali hapa. Ina maana Mungu wa mbinguni ana makusudi mazuri kwa ajili ya kila mmoja mmoja, na kila mmoja Mungu anakwenda kukusaidia siku ya leo. Na tutakuwa tuna ujumbe wa kichwa cha somo ambacho kinasema, je, ni jambo gani? Je, ni jambo gani linalokusumbua? Hakuna jambo la kumshinda Bwana Yesu. Hakuna jambo la kumshinda Bwana Yesu. Kwenye Biblia tu, kwenye kile kitabu cha Marko ile sura ya 5, Biblia inajaribu kutuelezea kwamba kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa na tatizo la kutokwa na damu kwa muda ya miaka 12. Lakini alivyosikia tu zile habari za Yesu akaazimia moyoni mwake. Akaazimia nini? Akaazimia moyoni mwake. Kwa hiyo hata na wewe usikubali kukata tamaa, hata kama unapitia ni magumu ya namna gani, lakini usikubali kukata tamaa. Hata kama unapitia magumu kiasi gani. Tunaishi kwenye hii dunia, magumu hawezi kukosekana. Kila mmoja yako mambo ambayo anapitia anaona naye ndio magumu ni kwake, yanakuwa ni mazito sana. Kwa hiyo usikubali kukata tamaa, kwa sababu Yesu huyu aliwasaidia watu wengine, hawezi kushindwa kutusaidia hata na sisi leo. Nataka nikwambie kwamba sio muda mrefu tunaona Yesu hapa atapita, atawaponya hapa nani watu, atafungua milango yako. Wewe saizi hapa ni kakitabu kadogo, wewe kujisikia sikia tu hivyo ni kakitabu kidogo, lakini sio muda mrefu hapa anakwenda kukupa raha. Anakupa nini? Kwa hiyo hata wale watu wanaotufuatia katika mtandao ya kijamii huko Facebook, natufuatia kwa njia ya YouTube, amini tu kwa kwamba hakuna jambo la kumshinda Yesu. Hata kama unapitia kwenye jambo la ugumu, labda wa uchumi, unapitia ugumu kwenye mahusiano, unapitia ugumu kwenye ndoa, unapitia ugumu kwenye biashara, kwenye ajira, unapitia kule ugumu, lakini amini tu ndani ya moyo wako kwamba hakuna jambo la kumshinda Yesu. Hakuna jambo. Yeye, hakuna mtu ambaye alishashinda kifo na mauti. Yuko Bwana Yesu, yeye alikufa alafu akafufuka. Sasa unafikiri wa kawaida? Hebu mpeni makofi basi. Mwambie mwenzako, mpe makofi ya nguvu, mpe makofi ya nguvu. Mwambie mwenzako, mbona usinune nune hapa? Mwambie hatuna biashara ya sumu hapa. Hatuna biashara nini?
Ya sumu.
Hapo unaogopa itaingia mdomoni. Tunaogopa itaingia nini?
Sumu.
Hebu mshangilie Yesu wako kwa makofi na kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafufua kwa jina la Yesu. Sema hakuna jambo la kumshinda Yesu. Alisaidia watu wengi, hata wewe leo atakusaidia. Alifufua. Hata wewe leo anaweza akakufufua. Sasa unaweza kusema nimekufa. Unaweza kuwa uchumi wako umekufa. Inaweza kuwa macho yako yamekufa. Inaweza kuwa afya yako imefanya nini? Imekufa. Lakini nataka nikwambie kwamba leo hapa ukaamini ndani ya moyo wako. Nataka nikwambie kwamba hakuna jambo ambalo linamshinda Yesu. Iwe ni ugumu, akili yako ni ngumu darasani kule uelewe. Nataka nikwambie kwamba amini tu kwa kwamba hakuna jambo la kumshinda Yesu. Bwana Yesu sana. Hebu sema tena, hakuna jambo la kumshinda Yesu. Sema tena, hakuna jambo la kumshinda Yesu. Hebu mpe Mungu wako makofi, sema hakuna. Sema tena hakuna. Sema tena hakuna. Sema tena hakuna. Sema tunashinda kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Rudia tena.
Tunashinda kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndio maana ni kama muda kidogo umepita pita, waliletea mtu hapa alikuwa na miezi 8 hajakula chakula. Hajakula nini?
Chakula.
Hajakula chakula. Yaani ukimwona mtu anapendeza hivi bwana, mtu anachakaga kuliko hata gari, kuliko hata kuliko hata nini?
Gari. Gari.
Kuliko hata gari. Yaani ndio nikwambia kwamba kumbe hili tumbo naliona linapenda linatoka limetoka mbele hivi. Ni kwa ajili ya chakula. Kwa ajili nikikosa chakula linarudi nyuma, linakuja linanata kwenye uti wa mgongo.
Chakula.
Ngoja linanata nini?
Kwenye uti wa mgongo.
Alafu hii hapa hii ndio inapanda juu inakuwa kama ngao ya gari. Kama nini?
Ngao ya gari.
Kama ngao ya gari.
Ya gari.
Kama ngao. Kwa hiyo yeye alikuwa anaishi kwa mipira. Kwa nini?
Kwa mipira.
Kwa mipira. Sasa wakasikia habari zangu, basi.
Wakambeba na madiripo, wakambeba nani?
Ajibu.
Kwa hiyo hata kukaa alikuwa hawezi. Sasa hapa wakamtandikia turubai, wakamtandikia nini?
Turubai.
Wakamtandikia pale, akasema nitandikia pembeni ya madhabahu. Mbele ya madhabahu. Basi nikasema wala hamna tabu. Hamna tabu.
Hamna tabu.
Basi yeye fanya nini? Basi wakamtandikia pale. Basi nikamwombea. Akafanya nini?
Kama
Alikuwa na changamoto akila tu kitu chochote, yani kicheka tu mdomoni anatapika hapo hapo. Anatapika nini?
hapo.
Anatapika nini?
Hapo.
Hapo hapo. Unajua mimi kidogo ni mbishi mbishi, mimi sikubaliki kiurahisi, sikubaliki nini?
Kiurahisi.
Sikubaliki kiurahisi. Akasema kweli kila chochote anatapika, sema eh. Sema eh. Sawa. Anapenda nini sasa? Akasema anapenda mananasi. Basi yakatumwa mananasi, yakatumwa nini?
Mandazi.
Mananasi.
Mananasi.
Yakaenda yakanunuliwa, akachukua kisu, yakachongwa hapo, yakafanya nini? Yakachongwa. Haya. Aking'ata tu akawa anatapika hapo. Akawa anatapika, anafanya nini? Nikasema hamna nani, atakula tu, atafanya nini?
Atakula.
Anasema yani bwana kila tu kitu narudi. Nani alitapika hapo pakajaa ndoo, nani ndoo ndogo hii. Ndoo ni ndoo ikajaa tope, ikajaa nini?
Ndogo.
Tukachimbia hapo mbele. Lakini nikaendelea, nikaendelea, nikaenda, nikaendelea, nikaenda, nikaendelea. Kwa alitoka hapa hatapiki tena.
Amen.
Unajua shetani jinsi alivyo, kuna watu wanafikiri kwamba ukisema tu hivi ni kwamba hatatapika tena, hatatapika nini tena, alafu unafikiri shetani naye pale pale anakubariki.
Tena.
Naye anang'ang'ana, anafanya nini?
Anang'ang'ana.
Anafanya nini?
Anang'ang'ana.
Kwa kama naye akili yako ndogo utasema kweli haliwezekaniki. Kwa hiyo ndio maana Yesu akatuambia kwamba imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala pasipo kukata nini?
Tamaa.
Pasipo kukata tamaa. Kwa hiyo ukikata tamaa tu utakuwa ni masikini akati unao msaada. Unaona? Unao nini?
Msaada.
Unao nini?
Msaada.
Unao nini?
Msaada.
Pigie Mungu wako makofi kwanza kama unanielewa. Pigie tena Mungu wako makofi kama unanielewa. Ndio maana nataka nikwambie kwamba kwa sababu mimi akili yangu haipo sana kukata tamaa, ndio maana tunapeleka hata vitu viwili hapa kwa wakati mmoja. Gorofa inapanda, alafu na jengo linafanya.
Inapanda.
Yaani vyote vinakwenda jumla jumla, vinakwenda nini?
Jumla jumla.
Kwa hiyo usije ukashangaa, usije ukafanya nini?
Kashangaa.
Ukashangaa kesho hapo watu wengine wanafanya hiki na kesho kile unashangaa hiki. Unasema kwamba amepata wapi hela? Yesu tuliyemchagua ana hela.
Amen.
Anafanya nini?
Ana hela.
Anafanya nini?
Ana hela.
Anafanya nini?
Ana hela.
Anafanya nini?
Ana hela.
Ana hela. Itika yako ni ya unyonge kweli kweli, kwa sababu unaona kwamba wewe ni maskini. Hebu matajiri, hebu itika ya matajiri leo. Matajiri oye! Matajiri oye! Twende upande wa maskini. Maskini oye! Bwana, kwa hiyo naona namna eh? Basi hebu sema Yesu juu. Hebu sema tena Yesu juu. Sema tena Yesu juu. Sema Yesu juu. Sema Yesu juu. Sema nyoka uliolaaniwa na kuapisha kwa jina la Yesu, mipango yangu yote iliyosimama kuanzia leo, nimelisikia hili neno, inaanza kuanza kazi kwa jina la Yesu. Sema inaenda kuanza kazi kwa jina la Yesu. Sema inaenda kuanza kazi kwa jina la Yesu. Sema milango yangu funguka haraka. Sema milango yangu funguka haraka. Sema inafunguka kwa jina la Yesu Kristo. Ipigie tena makofi kwa jina la Yesu Kristo. Basi yule bwana akaanza kula nani? Akaanza kula chakula. Akaanza kula nini?
Chakula.
Akaanza kula chakula. Sasa basi yule bwana aliyomleta akawa ameniita pembeni. Akaniita nini?
Pembeni.
Akasema bwana mtumishi, unajua nyie mnaona. Naomba tu nieleze ukweli. Huyu bwana kweli atapona? Nikasema atapona. Atafanya nini? Akasema mimi najua kupona kuko aina mbili, aina nini?
Mbili.
Anaweza akapona, yani akawa amekufa ila akapona kuingia jehanamu akaingia mbinguni. Sasa unayezungumzia kwamba pona ni ipi? Kwa ina maana ndugu wa karibu walikuwa wamemkatia tamaa. Hata na wewe unaweza kuwa mipango yako umeikatia tamaa, lakini nataka nikwambie kwamba bado ipo opportunity siku ya leo.
Amen.
Siku ya nini?
Siku nini? Siku nini? Sema hiyo mipango inaenda kuanza kazi kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema lile gorofa najenga. Ile mipango yangu inaendelea mbele. Tatizo lako wewe unapoweka mipango yako unapanga na watu wengi wengi. Panga wewe mwenyewe. Wewe nini?
Mwenyewe.
Wewe nini?
Mwenyewe.
Wewe nini?
Mwenyewe.
Mpigie Mungu wako makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo hai. Mwambie mwenzako panga mipango yako nini?
Mwenyewe.
Panga mipango yako nini?
Mwenyewe.
Mwenyewe. Lakini ukipanga nani? Ukipanga nini?
Na watu wengine.
Njoo na watu hapa, mfano mmoja tu. Mimi napenda kutoa mifano rahisi. Mfano rahisi. Mfano rahisi. Si unaona tu nani mama watu alipopendeza eh?
Ndio.
Unaona eh? Sasa alikuwa anakaa kwenye nyumba moja kichochoroni chochoroni kule. Basi nikamwombea nikamwambia atajenga nyumba. Atajenga nini?
Atajenga nyumba.
Atajenga nini?
Nyumba.
Atajenga nyumba. Sasa yeye akawa anafikiria kwamba yani zile hela mume wake ndo atampa, alikuwa anafikiria. Kwa hiyo hata kwenye maombi yake yuko Mungu wa mbinguni mpe na nini? Anafanya nini? Anafanya nini? Ndio alichokuwa ananiambia. Sasa akaja kuniuliza, naona anakaribia karibia anafanya nini? Nikamwambia anakaribia nini? Akasema si umeomba akasema Mungu atanipa hela. Akasema ni kweli. Akasema baba anacheza mchezo fulani kwenye Airtel kule. Sasa kila akijaribu kufika, anashangaa wametangaza mwingine. Kila akijaribu kufika, nikamwambia acha ujinga, acha. Nikamwambia Mungu atakupa hela wewe. Atakupa
hela wewe.
Kwa hiyo na nilipomwambia haikupita hata mwezi akapata nini? Hela. Ulijenga au kujenga?
Nilijenga.
Haya maneno nasema ni kweli au sio kweli?
Ni ukweli kabisa.
Ni ukweli kabisa. Basi nenda kakae mama. Nenda kakae. Sasa anakaa wapi? Anakaa nini? Sasa na mimi naposema wewe unalisikia neno la Mungu hapa. Sasa achana mawazo ya mume wako, achana mawazo ya nini, simama kwa miguu yako wewe mwenyewe, sema nasimama mimi mwenyewe. Sema Mungu ananibariki, jipige kifua chako na hata sema Mungu ananibariki mimi. Rudia tena.
Mungu ananibariki mimi mwenyewe.
Rudia tena.
Mungu ananibariki mimi mwenyewe.
Rudia tena.
Mungu ananibariki mimi mwenyewe.
Rudia tena.
Mungu ananibariki mimi Mungu ananibariki mimi.
Rudia tena. Rudia tena.
Mungu ananibariki mimi.
Rudia tena.
Mungu ananibariki mimi mwenyewe.
Anasema uchungu wa mwana najua nani?
Mzazi.
Sasa wewe mwenye maono ndio unajua nini?
Uchungu.
Pigia Mungu wako makofi kama unanielewa. Pigia tena Mungu wako makofi. Kijana hapa anaimba. Yeye ndo anajua kwamba ni gharama kiasi gani, ana uchungu kiasi gani ili afike pale ambapo anataka afike. Sasa akimtegemea mtu mwingine, akimtegemea nini? Na yule mtu unayemtegemea naye hana mipango yake. Kwa hiyo lile fungu linaweza likaja asikupe wewe, akalichelewesha kwenye mipango, utamlaumu? Utamlaumu? Usimlaumu. Kwa hiyo mwambie Mungu nibariki mimi. Nibariki
mimi.
Mungu vizuri na mwambie tubariki sote. Tubariki. Tubarikiwe. Hebu sema tunabarikiwa.
Tunabarikiwa.
Lakini amini ndani ya moyo wako kwamba hakuna jambo la kumshinda Yesu.
Amen.
La kumshinda nini?
Yesu.
La kumshinda nini?
Yesu.
Hata kama watu wanasema nini, usisikize watu wanachosema. Kama sisi hapa tunajenga hapa tukisikiliza watu, nataka kuambia kwamba tusingefika hivi. Bwana Yesu sana.
Amen.
Ndio watu tukaendelea kusema na marafiki zetu aina mbalimbali wameendelea kufanya nini? Kutusupport toka sehemu aina mbalimbali. Wanatusupport, wanatoa fedha zao ili kazi ya Mungu iendelee mbele. Bwana Yesu sana.
Amen.
Kwa hiyo hata wewe usisikilize watu unapofanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, unapojitoa kwa Mungu, Mungu wa mbinguni anasema atakuinulia watu, atakuinulia
watu.
Lakini hawezi kukuinulia watu wakati wewe mwenyewe hujajitambua. Ukiwa umeanza kufyeka mahali, watu wakija na mapanga kuanza kusaidia kufyeka, si unaona mnaenda sawa? Lakini kama kuna mahali pa kufyeka, wewe haufyeki, wakija na mapanga utakipewa kama wanataka kukuua. Unaelewa? Unaweza kufanya nini? Unaweza kufanya nini?
Kukua.
Utakimbia. Lakini wewe uko unafyeka, unafanya nini?
Unafyeka.
Mtu amekuja na nini? Unajua amekuja kunisaidia. Sio na tafasiri tu haraka haraka.
Hebu sema leo najitambua. Hebu sema tena leo najitambua.
Leo najitambua.
Sema tena leo najitambua.
Leo najitambua.
Mtu akakuita mtumishi wa Mungu afa ndani yako hamna utumishi wa Mungu, si unabaki unashangaa. Unaanza kushangaa eh? Lakini mtu ambaye ni mtumishi akiitwa ashangae kwa sababu ni ukaitwa Mama Kanjota wakati mtoto wako huna hata mtoto, si utabaki unashangaa? Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana. Ndio maana hapa wamama wako wengi hapa, lakini ukiita baba mama fulani anafanya nini? Anajitambua kwamba nina sifa hizo. Na huyu mtoto wangu kweli anafanya nini?
Anaitwa hivyo.
Anaitwa hivyo. Kwa tufike mahali tujiamini sisi wenyewe. Tujiamini sisi wenyewe. Kama Yesu aliweza kusaidia watu wengine, hata na sisi ashindwe kutusaidia. Tukiangalia katika kile kitabu cha Marko ile sura ya 5. Ile Marko ile sura ya 5 na mstari wa kuanzia mstari wa 25. Hebu mmoja ashike maiki. Biblia inaanza kutuelezea habari ya mama mmoja. Hebu sema tena, mama mmoja. Kwa hiyo mateso hayakuanzia kwako, hajaanzia wapi? Hajaanzia kwako. Yule mama alikuwa ni tajiri na akapata shida ya kutokwa na damu. Nyakati za sasa kidogo imekuwa kuna mabadiliko kidogo, lakini kile kipindi ulikuwa ukiwa na jeraha aina yoyote tu lazima utengwe. Lazima ufanye nini? Yaani unakuwa najisi kuanzia nyumbani mpaka kanisani. Unakuwa najisi. Na haruhusiwi mtu yote kukusogelea. Wataruhusiwa watu maalum tu ndio wataruhusiwa kufanya nini? Kukusogelea. Sasa yule mama akawa hawezi kwenda kufanya biashara, akawa yuko tu ni mtu wa nyumbani. Na Biblia inatuambia kwamba akagharamiwa vitu vyake vyote kwa matabibu wengi. Biblia ikisema wengi, unaweza kushangaa wamefika hata 50. Mpaka vitu vyake vyote vikaisha. Ndio maana nikwambia kwamba na wewe usiweke tumaini lako kwa mtu. Yule mama aliweka tumaini lake kwa matabibu, aliweka tumaini lake kwa ndugu zake kwamba watamsaidia, lakini ikafika mahali kwa matabibu ikashindikana, wanamsaidia ikashindikana. Hata nawe lipo jambo linaweza likawa linakusumbua, umeweka tumaini lako mahali. Leo Bwana Yesu anasema hama, weka tumaini lake kwake, atakwenda kufanya kitu kwa maisha yako. Hakuna linalomshinda Bwana Yesu, mtu tu atakapoamini. Ndio maana anasema imani yako imekuponya. Ukiamini kwamba hakuna anaweza kukuloga, kweli hulogeki. Ufanye? Ufanye nini?
Silogeki.
Ufanye nini?
Silogeki.
Yaani atakiwa ili kusudi mtu akuloge, aanze kwanza kumloga Yesu ndio aje kwako. Anaweza sasa. Mpige makofi Yesu, acha kusumbua sumbua. Nani anaweza kumloga Yesu? Muulize kwa mtu mwenzako, nani anaweza kumloga Yesu?
Hakuna.
Mwambie unajifanya mchawi bingwa, unajifanya mchawi nini? Bingwa. Mwambie hapa ni kisiki ambacho hakiwezi kutikiswa hata na wachawi hapa. Hata uwe ununue sijui Nigeria, hata sijui uchukue wapi. Hebu sema hawatuwezi kwa jina la Yesu Kristo.
Hatuwezi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Unaanza kusema hivi, kweli nani? Unaanza kuogopa ogopa. Kama ameniloga tu napata ka usingizi tu kabila utaratibu. Kabila. Hebu ruka juu sema nakataa kulogwa mimi kwa jina la Yesu Kristo. Rudia tena, sema nakataa kulogwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena nakataa kulogwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema natoka kwenye kila shimo. Sema natoka kwenye kila gereza. Sema natoka kwenye kila mapango. Sema natoka kwenye kila mapango. Sema nachomoka, nachomoka. Sema nachomoka, nachomoka. Sema niachie. Sema niachie. Sema niachie. Sema niachie. Pigia Mungu wako makofi. Karibu kaa hapo. Kaa kwenye kiti chako hapo, mpigie Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena hakuna jambo la kumshinda Mungu.
Hakuna jambo la kumshinda Mungu.
Hakuna jambo la kufanya nini?
La kumshinda Mungu.
La kumshinda Mungu. Rudia tena.
Hakuna jambo la kumshinda Mungu.
Rudia tena.
Hakuna jambo la kumshinda Mungu.
Hebu soma.
Na mwanamke mmoja Mwenye kutoka damu muda wa miaka 12.
Muda wa miaka kumi na Yaani nikaribia binti hapo anataka kumaliza na nini?
miwili.
Kumaliza na nini? Ameshaingia sekondari hapo, eh?
Na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi.
Na kuteswa kwa mateso mengi kwa matabibu Pointi yangu hiyo, matabibu Hebu tuseme kwa nguvu basi.
wengi. wengi. Kwa matabibu wengi.
Rudia tena.
Kwa matabibu wengi.
Shikilia tu hapo hapo. Wewe angalia hapo kwanza. Ehe. Wangapi wanaelewa nani matabibu? Sio wote tunafahamu. Ndio kina nani? Twende mzee kanisa.
Madaktari.
Madaktari. Ina maana alikwenda akajaribu ile nani hapo, akajaribu ile pale, akajaribu pale, akajaribu pale, ikafanya nini? Jamani, ni mimi nasema au?
Hapana.
Twende, ikafanya nini?
Amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo.
Ina maana nyumba akauza. Akafanya nini? Ina maana alikuwa na usafiri wa nani wa farasi na nani unafunga matairi ya basikeli akauza. Lakini haikumfaa kitu. Twende tupate jibu. Ehe.
Kusimfae hata kidogo.
Kusimfae hata kidogo.
Bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Nataka nikwambie na kuna mahali umeng'ang'ania hali yako inazidi kuwa mbaya. Sema leo natoka kimbia hapo. Yaani anasema akati anaendelea kung'ang'ana, amekwenda kwa Dr. Kapeni, amekwenda kwa Dr. Mandela, amekwenda kwa Dr. nani Nelson pale. Lakini bado
Haikufaa.
hali ikazidi bado
mbaya.
Isimfae nini? Mwambie mwenzako, kuna mahali umeng'ang'ania ndio kinakufanya. Bwana sana. Bwana Yesu apewe sana. Kuna mahali tumeng'ang'ania. Lakini leo nataka kwamba hebu mwambie badilisha mtazamo wako kidogo tu. Badilisha
Mtazamo kidogo.
Angalia kwa Yesu. Nini? Nenda kama nakwambia figo zina shida. Figo zina
shida.
Usitoke na ile nani kwamba nani zina shida. Mwambie yuko Bwana aliyeweka hizi figo zitakaa sawa.
Amen.
Wamekwambia hili lina shida. Toka pale sema a hili litakaa sawa tu. Litakaa nini?
Sawa.
Litakaa nini?
Sawa.
Litakaa nini?
Sawa.
Litakaa sawa. Mimi nataka nikwambie kwamba nimeona watu wengi wakipona. Kwa hii mikono mahali hapa kwenye madhabahu hapo wakipona.
Amen.
Eh? Sio kwamba itaanza kwako, a wako watu wameshashangilia. Wako watu walikuwa awali wanakula chakula. Hata kwako itawezekana. Angalia huyu mama, yeye amegharamia vitu vyake, alikuwa tajiri. Sasa nataka kwamba wewe hata kama unaweza shangaa hata chakula una nini unapata kila mkate unakuwa tabu kidogo, unakuwa nini? Yaani unaupata kwa shida. Lakini alikuwa na vitu vingi. Unajua Biblia ikielezea vitu vingi, sio vitu vidogo, vilikuwa ni vitu vya kumtosha. Ikabidi akavitumia vyote, simfae kitu. Sifae nini? Na hali yake ikazidi kuwa nini? Nataka kwamba kuna mahali pataendelea kuwa pabaya mpaka umgeukie Yesu. Ukimgeukia Yesu tu, hiyo hali yako inaanza kwenda nzuri taratibu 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 taratibu. Nataka nikwambie kwamba hata uzuri wako tena unaanza kurejea. Hutapata tabu, sijui mpaka ujipige mikorogo sijui na nini na nini. Utashangaa unang'aa tu. Unafanya nini? Yaani utapata tabu sijui mpaka uvae labda sketi fupi labda ndio uolewe na yaani yaani unatafuta mpaka uvae, yaani uvae kanguo bana hivi, yaani ndio watu wajue kwamba una maziwa nini. Utayaficha, utavaa nguo kubwa, yataonekana tu, kwa sababu Mungu wa mbinguni amekuinua, amekubariki kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Kuna tabu kwenye dunia, kuna nini? Kuna nini? Kuna tabu. Utakuta mtu mwingine hata nani atumiage perfume, atumiage nini? Perfume, lakini anasema hivi mtu amemdanganya sasa wetu watu nani wanatumia perfume ndio wanaolewa haraka. Kwa hiyo unakuta anajipiga perfume hata bila utaratibu kwa sababu nini? Akikaa kwenye AC anaanza yaani watu mpaka watu wanatafuta hewa nje. Bwana Yesu sana. Lakini ukimwangalia Yesu ukamshika.
Yesu, hata ungejificha kwenye shimo, hata kama unafanya kazi ya kulima mashamba, ya kusafisha sijui mbolea za ng'ombe, anataka kuambia kwamba Yesu kule kule atamleta huyo mtu, atakutafuta na mtashikamana, mtakwenda hatua moja kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Angalia Yesu. Na ukikuta mtu anaongea vitu vidogo vidogo, yaani mkimbie kweli kweli, kwa sababu atakuvalisha roho ambayo itakufanya uanze kuishi maisha ambayo sio ya kwako. Sio Na jiepushe na mtu ambaye muda wote analalamika, jiepushe naye.
Sio ya kwako.
Nini?
Jiepushe naye.
Atakuambukiza. Atafanya nini?
Atakuambukiza.
Mwambie una matatizo kwangu au utaniambukiza. Kimbia. Bwana Yesu sana. Jamani, hivi tuna mtu bora namna hii? Tuna mtu ambaye anatuthamini namna hii? Kweli tunaongea mambo ya kijinga, tunaongea mambo sijui haiwezekani, sijui mambo sijui magumu, sijui mambo iko hivi na hivi. Akati naye anasema kwamba alifanyika masikini ili sisi tusiwe masikini. Alichukua laana, alichukua mauti, alichukua magonjwa, alafu akasema kwa kupigwa kwake Godfrey yuko salama. Mwambie Yesu niko salama kwa jina la Yesu Kristo. Yaani tuna kitu cha kujidaia, tuna kitu cha kujivunia, tuna kitu ambacho kinatupa raha, kuna kitu ambacho kinatufanya tutembee kifua mbele. Kwa hiyo mimi na wewe hatutakiwi tulalamike, hatutakiwi tukae katika maisha ya kuchoka choka. Tunaye Yesu Bwana ambaye alishashinda kifo na mauti. Sema mimi nimeshinda kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana.
Amen.
Tunapata akili ya mama. Twende. Alifanya nini? Vitu ambavyo amegharamia vitu vyake, hali yake ikazidi kuwa mbaya. Tuendelee hapo.
Aliposikia habari za Yesu,
Aliposikia habari za Yesu, Godfrey anasema
alipita katikati ya mkutano kwa nyuma.
Alipita katikati, mwambie wewe, mwambie nipishe, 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 usinicheleweshe kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie leo mimi namtaka Yesu hapa.
Leo ninamtaka Yesu hapa.
Bwana Yesu sana. Kwa hiyo aliposikia zile habari, sema alikuwa bwana sio bwana Godfrey, mimi yule bwana mfahamu bwana, yule mfahamu, mimi yule mfahamu. Akasema mimi nini, acheni jamani, acheni. Akapita nini? Akapita mbele. Akajipenyeza penyeza nani? Akajipenyeza penyeza. Kwa hiyo nataka nikwambie kwa huyu Yesu, nataka nikwambie kwamba ni kuazimia kule ndani ya moyo wako. Ukiazimia, nataka nikwambie kwamba leo leo hapa Yesu anapita kwenye maisha yako na maisha yako yanabadilika. Hautakuwa vile vile, hautakuwa vile vile, wala hautafanana na mama yule, wala hautafanana na baba yule, hautafanana na mtu mwingine. Wewe utakuwa wa tofauti, maana unaye Yesu ambaye amekufia pale msalabani, ambaye yuko ndani yako. Hebu sema nashinda, nashinda kwa jina la Yesu. Sema nashinda, nashinda kwa jina la Yesu. Sema sihitaji kukaa katika maisha ya uoga. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sasa unakuwa mnyonge wakati una Yesu. Mwambie hujaingia vizuri. Mwambie hujaingia vizuri. Mwambie tena hujaingia vizuri.
Hujaingia vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiingia vizuri kwanza kwenye nani, kwenye sherehe unaingia vizuri, inakuwa kama sherehe kama ni ya kwako. No.
Kama yako.
Unajua mwonaga mama hata hajulikani, hata fanya nini?
Hajulikani.
Lakini kwenye sherehe ile mara ameenda kwa pepe pepe mara nini mara nini mara ameenda kwa pepe piga kigelegele kabisa kinani tu ndio kelele anaruka ruka zawadi zile zikija ndio anaanza kupanga panga kama shughuli ya kwake. Ingia vizuri kwa Yesu, ingia vizuri. Yaani unaonekana huku anakuona, huku anakuona, huku anakuona, huku anakuona. Na Yesu atakuona kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema hatua zetu zinaendelea mbele kwa jina la Yesu. Sema silinganishwi na watu wengine. Sema napita katikati yao leo. Leo napenya kwenye ukoo, napenya kwenye familia. Sema napita, napita, napita. Sema Yesu, nigeukie na mimi, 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 nigeukie na mimi. Sema nisaidie, sema nisaidie, sema nisaidie. Yuko mtu mkorofi amesimama mbele yangu, hataki biashara iendelee. Sema leo Bwana Yesu, karibu kwenye nyumba yangu, pita kwenye ile biashara, pita kwenye ile ndoa. Yesu akipita kwenye ndoa yako, ndoa iko salama. Akipita kwenye biashara, biashara iko salama. Akipita kwenye kesi, hiyo kesi unashinda. Akipita kila mahali Yesu atakapopita, atakapopita, hebu sema tena, niko salama Usipite nini? Usipite nini? Usipite wewe. Mwambie Yesu, nipitishe hapa, nipite. Twende, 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 twende. Mnakwenda naye. Nataka nikwambie utashangaa uko salama. Tunakwenda mwishoni mwa mwaka. Utasikia wengine sio wamekatika mguu, wewe utakuwa uko salama. Utasikia mwingine amelazwa kule, wewe utakuwa salama. Utasikia mtu mwingine wamepata ajali, wamekufa wote, lakini wewe utakuwa salama. Utaendelea kusitawi, utaendelea kufanikiwa kwa sababu una Mungu Baba, una Mwana, una Roho Mtakatifu. Yesu yeye ni mwaminifu. Sema nimebarikiwa, sema nimeinuliwa, sema mimi silinganishwi na watu wengine, sema huyu Yesu wangu sio wa kawaida. Mpe Yesu wako makofi kwa jina la Yesu. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema Yesu ni bingwa wa kulipa madeni. Sema Yesu ni bingwa wa kubariki. Sema Yesu ni bingwa wa kuponya. Sema Yesu ni bingwa wa kufufua. Sema maisha yangu leo na mimi yamefufuka.
Maisha yangu leo yamefufuka.
Sema tunafanikiwa.
Tunafanikiwa.
Sema tunafanikiwa.
Tunafanikiwa.
Sema sitalinganishwa na watu wengine.
Sitalinganishwa na watu.
Sema hatua zangu zinaendelea mbele.
Hatua zangu zinaendelea mbele.
Katika watu wanaofaidi baraka za Yesu, sema na mimi naenda kufaidi.
Faidi baraka za Yesu na mimi nafaidi.
Acha kuangalia mambo ya dunia hivi. Bwana Yesu sana. Acha isikusumbue sana, sifanye. Usiende kama watu wengine. Mume amekuacha, amekufanya nini? Kuacha. Sema wewe sio na nani. Shikamana na Yesu. Shikamana. Shikamana. Shikamana na nani? Na Yesu. Maisha yako yataendelea mbele. Na Mungu atafanya kitu cha tofauti kwenye maisha yako. Leo watu wanazeeka kabla ya miaka yao kwa sababu wanabeba yale mambo wenyewe, wanaacha kumbebesha Yesu. Yeye anasema njoni kwangu nyinyi wote msumbukao na kulemea na mizigo, atakupumzisha. Kuna mizigo mingine usibebe, mpe Yesu abebe. Wewe tembea kifuani. Tembea kifua nini? Tembea kifua nini? Mbele. Pigie Mungu wako makofi, sema natembea kifua mbele.
Tembea kifua mbele.
Sema silinganishwi na watu wengine mimi hapa. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo huyo mama alipoazimia, yeye akasema ametoka kule nyumbani, aliweka mikakati kwamba anataka akaguse tu pindo la Yesu. Hakutaka aweke mkono kichwani. Alikuwa nini? Hakutaka sijui mpaka labda Yesu amtabirie, yeye hakutaka. Yeye alitaka tu pindo. Wewe umekuja leo unataka ushike wapi kwa Yesu? Wewe unataka nini? Unataka nini? Wewe unatakaje takaje? Muulize mwenzako. Hivi wewe leo unatakaje takaje kwa huyu Yesu wako? Kwa hiyo yule mama alikwenda akiwa na mkakati. Yeye alikuwa anataka upindo tu wa vazi, ndicho anataka. Na alipofika pale sawa sawa na alivyoazimia moyoni mwake, kwa sababu kiburi chote kilisha, maana hela zimeisha, watu wanayemhudumia wamekaa pembeni. Kuna wakati nataka nikwambie, ili Yesu aingie kwenye maisha yako, watu wanayekujua wote watakaa mbali na wewe. Wakikaa mbali na wewe, ndio akili ya kumtafuta Yesu vizuri itaanza. Kama kuna utumishi ndani yako, nataka nikwambie kwamba ile hasira ya kuanza kumtumikia Mungu itaanza. Nataka nikwambie kwamba utakapoendelea kung'ang'ana, utaanza kuona msaada wake, utaanza kuona msaada wake, utashangaa unatoka taratibu, unatoka taratibu, unatoka taratibu mpaka Mungu anakuinua juu. Akikuinua juu, wale watu waliokimbia anaanza kuja kujisogeza mmoja baada ya mwingine, anasema ila niliona kabisa utapona, niliona kabisa Mungu amekubariki. Sasa kama uliona, mbona ulikaa mbali? Anasema niliacha Yesu akuvunje vunje kwanza akuweke sawa. Sema leo nashinda kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba mke anaweza akakaa mbali, mume anaweza akakaa mbali, lakini unakaa mbali, unachongwa, unawekwa sawa ili uanze kupata ufahamu wa kwamba na kitu gani Mungu alichoweka ndani yako. Hebu sema leo napokea ufahamu. Hebu sema leo napokea ufahamu. Sema leo napokea akili. Sema nimekubali kukutumikia Bwana Yesu. Mpe Yesu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Sema leo nimekubali. Piga kelele kwa nguvu, sema nimekubali. Nitakutumikia kwa nguvu, nitakutumikia kwa mali zangu, nitakutumikia kwa akili zangu, kwa ufahamu wangu, nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Mpe Mungu wako makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu sana. Pale watu wanapokaa mbali ndipo Yesu anaanza kazi. Ukizungukwa unapita kwenye changamoto, watu wengi wamekuzunguka sana. Wakati mwingine wanamchelewesha Yesu kuanza kazi. Wanamchelewesha nini?
Yesu kuanza kazi.
Inatakiwa litokee tu lijitu likuvunje vunje moyo kweli kweli, kusemea maneno magumu kweli kweli. Ukuseme? Ndio kusemea maneno magumu kweli kweli. Sasa ukisikia maneno yani unasikia Moyo unaanza kujikunja kama jongo taratibu. Kama ni taratibu. Alafu nakuja tena lingine sasa, linakuja lingine linakutukana kweli. Nasema wewe tumeshakusaidia sana. Kama ulikuwa ni mtu wa kuinuka ungeinuka. Wewe ni mtu gani? Wewe kila siku una act. Wewe si jamani, sisi kwamba una act, unafanya nini?
Unayo.
Usimlaumu. Ndio ametumwa na Yesu sana. Ametumwa na nini? Ili akutengeneze. Wakati mwingine kuna utumishi mzuri ndani yako. Kuna utumishi nini? Ndani yako. Anaona kabisa kwamba ukiingia kumtumikia Mungu hivi hivi, washirika wakikuvunja vunja moyo, utakuwa unakata tamaa. Wakati mwingine anaweza akatuma libaba likorofi likorofi. Yaani likutengeneze liupige pige huo moyo kweli kweli. Ili ukiingia kwenye utumishi tayari unakuwa uko sugu. Unakuwa nini? Unakuwa nini? Unakuwa sugu. Au wakati mwingine nani? Wakati mwingine utapata mume, utapata nini? Ni mkorofi kweli kweli, ni mkorofi kweli kweli. Hajui nani, wakati mwingine hajui kutunza familia, hajui kutunza nini. Na wakati mwingine anakuja anakupiga na makofi, anakupiga na nini? Na makofi. Kesho na kesho ukiingia kwenye utumishi unaweza kuwasaidia watu wengine. Yaani Mungu wa mbinguni anapokupeleka mahali, inatakiwa wewe uwe darasa tena kwa watu Pigie Mungu wako makofi kama unanielewa.
Wengine.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Wangapi wanaelewa vizuri?
Amen.
Wangapi wanaelewa vizuri? Sema mwaka ni wa kwetu. Hebu punga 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 punga. Sema mwaka ni wa kwetu, sema mwaka ni wa kwetu. Sema tena mwaka ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ina maana kama kwa huyu mama kesho akiingia kwenye utumishi, darasa la kutoka na damu anaweza akawatolea watu semina vizuri kweli. Hahitaji kwenda kuuliza uliza kwa majirani. Anajua tabu yake, anajua uchungu wake, anajua hasara yake. Kwa hiyo akiingia pale akikutana na watu wenye matatizo ya namna hiyo, anawasaidia kwa wepesi. Anasaidia kwa nini?
Kwa wepesi.
Anasaidia kwa nini?
Kwa wepesi.
Anasaidia kwa nini?
Kwa wepesi.
Mpigie Mungu wako makofi. Mpigie tena makofi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maana wengine hapa tuna elimu zetu za kutosha hapa kwa kuhusiana na habari ya ndoa. Bado sijaanza kufundisha masomo ya ndoa. Nataka hata niandae kitabu, niandae hata kitabu. Tuna elimu za kunani za kutosha. Bwana Yesu sana.
Amen.
Na naweza nikamsaidia mtu kuiona hatari kabla hajaingia kwenye hatari. Kabla hajaingia kwenye nini?
Hatari.
Kabla hajaingia kwenye nini?
Kwenye hatari.
Kwenye mafundisho ya ndoa, kwenye mafundisho ya nini?
Ya ndoa.
Kwenye mafundisho nini?
Ya ndoa.
Mimi nimejifunza sio kwa kusikia tu hivi, sio kwa kusoma vitabu. Mimi nimeingia hapo. Nimeingia nini?
Hapo.
Nimeingia nini?
Hapo.
Kwa nikikupiga darasa na kupiga darasa ambalo yani lina mifano ya kutosha. Na mifano nini? Na mifano nini?
Ya kutosha.
Na mifano nini? Ndio maana nataka nikwambie kwamba katika vitu ambavyo havitakiwi sijui kumlaumu mtu au kuingilia ni kwenye jambo la mahusiano. Wewe waache wapambane wenyewe. Waache wapambane
wenyewe.
Bwana Yesu sana. Pigie Mungu wako makofi. Mpigie Mungu wako makofi. Na nataka nikwambie kwamba katika watu ambao ni nani, ni watu wa tofauti sana ni wanandoa. Ni watu nini? Yaani wanaweza wakaja pale yani hao wamekuja hapa. Lakini kule nyumbani wameshakwidana na mneo, wamening'inizana. Lakini hapa watu wanamshangilia Mungu. Wanamshangilia nini? Hata wakati mwingine wanaweza wakatoka hapa, yani wametoka nyumbani hawaongei. Wafanye? Na hata wakitoka hapa ligi tena kuto kuongea itaendelea, ya kuto ya kunyamaza itaendelea. Lakini hapa wanamfurahia Mungu. Piga Mungu wako makofi. Sema tunafanikiwa. Sema kwetu, sema tunapiga hatua. Sema amani na upendo utatawala kwenye ndoa yetu kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga, tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo aliye hai.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nani kama siku moja hivi, ilikuwa ni siku ya Jumapili kwa siku.
Siku ya Jumapili.
Nyumba za kupanga hizi bana na zile zinakuwa zina mambo kweli. Nani?
Mambo
Wakakosana, wafanye? Wakakosana. Yesu na nini? Kale kababa kakamkamata mwenzake, kakamweka kwenye kamba, kakamwanza kumshikilia mangumi, kumshikilia.
Mangumi.
Kakamshikilia mangumi, kamshikilia mangumi, kumshikilia. Baada ya muda mchache nikaona mambo yamemalizika, nani wametoka nje, yule kila mmoja amechukua maji, ameenda kuoga, ameenda kufanya nini, ameenda kunani, ameenda kuoga na nini na nini. Baadaye hao kanisani, wao nini? Na mimi nafuatilia tu taratibu, nafuatilia nini? Nafuatilia. Amefika kanisani. Imepigwa ile sifa mpaka watu wanatoa machozi, lakini amemshikilia mwenzake mangumi. Wameshasameheana, wamemaliza, wamefanya nini? Wameshafanya nini?
Umeshafanya nini? Umeshafanya nini? Kwa hiyo ndani nakwambia kwamba kwenye mambo haya na nani haya, wakati mwingine wewe usiingilie. Dada nakwambia bwana sio mara nyingi tumwambie nitakuombea. Nitafanya nitakuombea, mwambie tu wewe nishie tu nitakuombea, lakini usianze kutiatia mchuzi hapo.
Takuombea.
Unaanza kuweka nanasi. Unaweka nini? Sema Bwana Yesu. Sema tunashinda. Sema tunafanikiwa. Sema tunafanikiwa. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema hatua zetu zinaendelea mbele. Kama huyu mama aliazimia, sema na mimi leo nimeazimia. Sema natoboa ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu Kristo. Sema napiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema napiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo huyu Yesu sio tu kwenye kuponya. Ukiangalia kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili na ile sura ya 4. Ile sura ngapi?
Ya nne.
Ya 4. Na mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Mpaka ule wa 7 utakutana na jambo moja pale. Alikuwepo mama mmoja aliolewa na mtumishi. Mume wake alikuwa mtumishi. Ufalme wa Mungu tu alikuwa mtumishi. Alikuwa mtumishi. Ila tu mtumishi alikuwa na changamoto ya kukopa. Ndio changamoto aliyokuwa nayo. Alikuwa anafanya nini? Changamoto ya kufanya nini? Yani alikuwa anakopa sana. Sasa wakati amekopa, basi ikatokea bahati mbaya baba akafa. Mtumishi yule akafa. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4. Mimi napoendelea kuelezea na wewe naendelea kuangalia hapo. Ninachoongea ni sawa au sio sawa? Bwana sio sawa. Kwa hiyo akafanya nini? Akafa. Akaja yule bwana aliyokuwa anamdai yule baba hela. Yaani akaja. Yaani kuna watu wengine hawana huruma. Yaani umefiwa hata msiba bado hajaisha. Yaani bado hata bado na nini majonzi hajaisha, yeye amekuja kudai hela yake. Amekuja kudai nini? Sasa alipokuja kudai hela yake, akamwambia najua wewe mama hutaweza kunilipa hela. Kwa hiyo nakuchukua wewe na watoto mnaenda kukaa nyumbani mnakuwa watumwa mpaka mlipe deni la mume wako. Mlipe nini? Na mume wake amekufa.
Deni
Mfanye?
amekufa.
Amefanya nini?
Amekufa.
Amekufa. Hebu sema tena amekufa.
Amekufa.
Hebu sema tena amekufa.
Amekufa.
Mwambie kama una mume wako hapo, mwambie changamka usije kuondoka hapo katuachie na nini na nini. Nunua viwanja mapema hapo, jenga nyumba. Sio kutuachia shida. Tusize. Bwana Yesu sana.
Amen.
Piga Mungu wako makofi sana. Sema tunafanikiwa.
Tunafanikiwa.
Sema tena tunafanikiwa.
Tunafanikiwa.
Sema tena tunapiga hatua.
Tunapiga hatua.
Sasa yule mama na yule bwana alikuwa adai kwa ustaarabu. Unajua kuna watu wengine hawadai kwa ustaarabu. Yaani si kama sio kama vile anataka kuaibishe kwanza. Yaani anakukuta hata na wageni. Unampa hata salamu anaitikia kwa shida, sema mimi salamu wangu itanisaidia nini, nataka hela. Wewe unataka? Si unaona kwamba huyo sio ana ustaarabu eh? Lakini kwa mtu ambaye ustaarabu akija pale mtasalimiana, alafu atakushika mkono taratibu atakutoa nje. Atakutoa. Atakutoa nini? Atakupa maneno yako huko, atakupa maneno yako huko. Unarudi nyumbani kule na unarudi kule kuongea na wageni unajichekesha, lakini kwa shida shida tu hivi. Sasa yule mama alipoambiwa anatakiwa achukuliwe yeye na watoto wake ili wakawe watumwa walipe deni, yule mama akakimbilia kwa nabii wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Elisha, kama ulivyokimbilia hapa Alfa na Omega.
Amen.
Bwana Yesu sana. Yeye alipofika pale hakutaka kitu cha aina yoyote. Yeye alichokuwa anataka ni msaada wa kutoka kwenye lile deni. Kwenye nini? Ndio yule mtu wa Mungu akamwonea huruma, akasema kwamba mume wangu naye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini amekufa, mimi ni mjane, ila ametuachia madeni. Kwa hiyo anayetudai amekuja anataka anichukue mimi na watoto wangu tukae watumwa. Hebu soma kwanza mara moja hapa, wape mtoto mara moja. Wa kwanza.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii
Yaani kumbe mume wake alikuwa ni nabii, eh?
alimlilia Elisha akasema,
Alimlilia Elisha akasema,
mtumishi wako mume wangu amekufa,
mtumishi wako mume wangu amekufa,
Nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana,
Na wewe unajua kabisa, kumbe na Elisha alikuwa anajua kabisa kwamba mtumishi wako alikuwa anamcha Bwana, yani sio ni Mungu wa kweli.
na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu
Anayemdai amekuja anataka achukue watoto wangu
wawili kuwa watumwa.
wawili kuwa watumwa.
Elisha akamwambia, nikufanyie nini?
Elisha akamwambia, nikufanyie nini?
Niambie una kitu gani nyumbani?
Niambie una kitu gani nyumbani? Weka blank tu hapo hapo. Nadhani mtasali utaendelea kujinoma kule mwenyewe. Bwana Yesu sana. Mtu wa Mungu anataka kumsaidia ila anamuuliza una kitu gani nyumbani? Kwa hiyo Yesu sio tu kwenye kuponya, anaweza hata akakulipia. Ndio maana anasema amelipa deni, aongee uongo. Anaweza akakulipia hayo madeni. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba anamuuliza yule mama, una kitu gani nyumbani? Yule mama anasema sina kitu cha aina yoyote. Akasema ila nina chupa tu ndogo ya mafuta. Ndio muujiza ulianzia hapa. Kwa hiyo unapoenda kwa Yesu lazima ndani yako kuna kitu, kuna nini? Kuna nini? Kwa hiyo haimaanishi unapita kwenye madeni namna gani? Haimaanishi unapita katika mazingira namna gani. Huyu Yesu tuliyemchagua, ukiingia kwake vizuri, ukamng'ang'ania, ukatoa muda wako, ukatoa muda wako, anakulipia hapo, unatoka mchana kweupe. Wale waliokuwa wanategemea utaibika watanyamaza kimya wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Maana Mungu wa mbinguni ametenda jambo kwa jina la Yesu. Unakwenda mwisho wa mwaka unadaiwa kodi ya nyumba. Nataka nikwambie huyu Yesu nayekuelezea habari yake leo akafanya kitu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Usibadilishe muda wa kuingia nyumbani na wa kutoka. Nataka nikwambie, toka asubuhi peupe, ingia mchana kweupe, usiogope kwa sababu anakudai. Sema Yesu niliyomchagua, sema anaenda kulipa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Kuna watu hapo unakuta wanapata tabu. Unawahi kutoka asubuhi alafu unachelewa kurudi ili usikutane na nani? Bwana Yesu sana. Jipige kifua, sema na mimi mwenye nyumba.
Na mimi mwenye nyumba.
Rudi tena.
Na mimi ni mwenye nyumba.
Kama nimejenga nyumba ya Mungu, na Mungu atashughulika na mimi ya kwangu.
Amen.
Bwana Yesu sana. Sio unatoka chumba umepanga, unatoka unaanza kuchungulia kwanza.
Kuchungulia.
Sema maisha ya namna nayakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nayakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nayakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema changamoto za namna nazikataa kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yesu sana.
Amen.
Ndio kutana kama na mzee wangu hapa, yeye akudai nani kwa sababu nasema bwana akudai kwa sauti. Mbona uleti? Anasema niko hapa nakusubiri. Mbona uleti? Watu wanajua, anasema kumbe nani, kumbe nani, kumbe nani, kumbe anadaiwa, kumbe anadaiwa, kumbe anafanya kumbe anafanya nini?
Anadaiwa. Anadaiwa.
Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba huyu Yesu ambaye umekuja hapo umemfuata, yaani hakuna kinachomshinda. Yaani uamini ndani ya nini? Uamini ndani ya nini? Na nataka nikwambie kwamba nilikuwa na bwana mmoja alikuwa anadaiwa milioni 60. Milioni ngapi?
60.
Milioni ngapi?
60.
Amempigia simu akasema kwamba alikuwa amepanda kwenye gorofa anataka kujitupa chini. Nikamwambia tena hata kunipigia simu. Mimi nilikuwa tu niko kwenye maombi, nikawa nasikia jina lake linakuja, jina lake linakuja, jina lake linakuja, jina lake linakuja. Akasema huyu jamaa vipi? Nikampigia simu. Nikampigia simu akaniambia bwana, kwa kweli bwana nilipofikia bwana, sasa tena umeniwahi kidogo tu. Nilikuwa nimepanda bwana kwenye gorofa hapa, nataka nijitupe chini. Nikamwambia kwa nini? Akasema bwana nadaiwa bwana milioni 60. Alafu ni watu tofauti tofauti, ni hela za riba. Yaani natafutwa kila kona. Sasa kwa kweli nimeona tu kabisa kwamba kila nikifikiria hivi nasikia moyoni mwangu solution ya mambo ni kufa. Nikamwambia acha usifanye hivyo. Acha usifanye. Ya usifanye hivyo. Mungu tunayemchagua atakulipia madeni. Kwa sababu Mungu anaona moyo wako. Nikamwambia rudi nyumbani, karudi nyumbani. Tukaomba naye, tukaomba naye, tukaomba naye, tukaomba naye, nikamwambia jitokeze. Usijifiche, usifanye.
Usijifiche.
Usifanye nini?
Usijifiche.
Yaani fika mahali anazima simu, yani anawasha tu, kama akiwasha tu kama dakika 5 anatoka hiyo, anatoka, anatoa mpaka laini kabisa, anatoa mpaka laini. Anaweza tena akaja tena kwa kushtukiza kama siku 5 tena, anamwambia hivi, tena hivi kama dakika 5 anahusiana hivi, anapotea tena, anapotea. Ilifika mahali mpaka akawa na laini kama 10. Akawa na laini.
Oh.
Kuna nini akawa na laini 10 mpaka akawa na laini 10.
Nikamwombea, nilipomwombea nikamwambia jitokeza wala usiogope, Mungu atakusaidia. Basi tukaomba pale, kweli akajitokeza, akakutana na mtu wa kwanza. Akakutana na mtu wa kwanza ambaye alikuwa anamdai milioni 10, kwa anamdai. Akamwambia bwana, za siku upo? Akasema yupo. Ai, si uko unatafuta kweli kweli. Nini anasema, bwana nipita katika bwana mazingira magumu bwana na nini. Akasema mbona hata simu sipata? Akasema hata simu sina, hata simu nini?
Sina.
Sina. Yule bwana akamchukua akamwambia twende kwanza tukale kwanza. Twende kufanya Akamnunulia chakula cha 4,000 akala.
Tukale.
Alipomnunulia chakula cha 4,000 akala, basi akamwambia nani, akaenda akamnunulia na kwa simu 25,000. Akamnunulia na simu. Akamwambia upatikane hewani. Upatikane Upatikane nini?
Hewani. Hewani.
Hewani. Akasema kupotea sio vizuri, lakini ningekuwepo hivi ile kushauriana, mtu anapata tumaini kwamba utafanya nini? Utalipa.
Utalipa.
Utalipa. Basi huyu wa pili ndo akakutana naye, yeye akamnunulia chakula, ndo akamwambia tu bwana, sasa sio vizuri hivyo na nini, akamlaumu pale na nini, kama anakuonea hata na huruma, chukua 10,000, kama 10,000. Kwa hiyo karibia wote wale waliokutana nao akakusanya ikafika 50,000. Na mpaka leo yupo yule jamaa, hajakufa mpaka leo.
Amen.
Kwa hiyo nataka kuambia kwamba wewe huyu Yesu wakati mwingine wewe unasikia watu wanakuelezea tu juu juu. Kwa hiyo yani hujui, yani hujui. Ni kama sawa kama vile umenunua simu, umenunua nini?
Simu.
Umenunua simu, kuna vitu vingine huvijui. Sasa leo unaweza kuwa na Yesu kweli, umempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini kuna mambo mengine hujui. Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Ndio maana hata hapa tukichukulia na tukitani tukichukua hapa kwamba tunaweza tukakuta kwamba labda tunaweza kukuta watu wawili au watatu ndio wanajua sheria. Lakini wote hapa nini? Ni sifuri. Nini? Ndio maana ukienda pale mahakamani, ukienda pale nini?
Mahakamani.
Pale tukisema kama mtu anashinda kesi kwa kulia, wote hapa tunashinda kesi. Wote mfanye?
Tunashinda kesi.
Kwa hiyo pale hata kama ukalia ukalia na ukagaragara chini nakwambia mama nyanyuka. Le jibu swali. Na nakwambia kwa mujibu wa kifungu kadhaa A na B kinasema hivi na hivi. Sasa unabaki, Mungu nitetee, Mungu nitetee. Pale Mungu kweli yuko pamoja na wewe. Anataka ujieleze tu naye akusaidie. Lakini unajua unafanya nini? Ndio maana hata wewe unakuta mtu anaweza akaingia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unaona? Yesu unaona, Yesu unaona, Yesu unaona, Yesu unaona, Yesu unaona. Anakusikiliza kweli. Kwamba kweli unafanya nini? Anaona. Lete hoja. Ndio maana nasema njooni tusemezane. Leteni hoja zenye nguvu. Kwa hata shetani tunashindana kwa hoja. Ndio maana Yesu mwenyewe anatufundisha kwamba amefunga siku 40, shetani anamwambia badilisha jiwe liwe mkate. Akamwambia imeandikwa hatutaishi tu kwa mkate. Sasa kama una zile hoja unaanza kulia, unaanza kufanya nini?
Kulia.
Yeye anakuambia badilisha jiwe. Badilisha nakuzuia hapa. Badilisha sasa una hoja. Wewe unaanza kulia. Mimi nimesema badilisha jiwe liwe mkate. Mimi.
Mkate.
Hebu sema Bwana Yesu nipe ufahamu.
Bwana Yesu nipe ufahamu.
Hebu sema tena Bwana Yesu nipe ufahamu.
Bwana Yesu nipe ufahamu.
Kwa hiyo mama, ufahamu ni upi? Ni ule kupata akili kumwendea mtu wa Mungu. Hiyo ndio ule ufahamu. Na anamueleza yule mtu wa Mungu, anamuuliza una nini? Anasema ana chupa ya mafuta. Lakini pale anaulizwa una nini? Anasema mtumishi wa Mungu, wewe unajua tu. Wewe unajua tu, unajua tu. Wewe unajua tu, unajua tu. Watoto watachukuliwa kwenda utumwa. Unajua
Kwenda utumwa.
Aliulizwa kwamba una nini? Akasema sina kitu, lakini akakumbuka na chupa ya nini?
Ya mafuta.
Ya mafuta. Yule aliyemdai amekuja anakuja kumdai, akuanza kwenda jirani sasa, angalia baba ana huruma. Angalia baba ana huruma. Angalia anaanza kupiga simu watu. Alikwenda kwa mtu ambaye anaweza kutoa suluhisho kwenye jambo, kwenye issue nzima. Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana. Huyu Yesu anaweza kutusaidia wote hapa. Yesu anaweza kutuinua wote hapa. Yesu hana upendeleo, hana Kwa hiyo kwa yule mama muujiza umeanzia kwenye yale mafuta.
upendeleo.
Umeanzia muujiza pale. Akamwambia nani sasa anachukua mafuta? Ah, unachukua mafuta. Nenda uende nyumbani ukaombe vyombo kwa majirani. Kwa maana hata yule nani vyombo kwa navyo hapo. Akaenda akaomba vyombo kwa majirani. Akasema ujifungiwe na wanao uanze kumimina yale mafuta kwenye zile chupa.
Yule mama kweli akafanya vile na watoto wake akajifungia ndani, akaanza kumimina yale mafuta, akaanza kutoka tu, anamiminika, hajulikani ametoka wapi.
Mm.
Kama walichukua kwenye ile kiwanda kule, ikatengenezwa bomba kwa chini kwa chini, mimi sielewi. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba tuna Mungu ambaye anaweza kufanya njia mahali pasipokuwa na njia. Hata leo tukaanza kuulizana maswali hapa, Ibrahim alipoenda kumtoa mwanae wa pekee pale kwenye mlima pale kwenye mlima pale, ameenda amtoe sadaka. Yule kondoo alitoka wapi? Mungu alichukua wapi? Alifungua kwenye zizi la nani? Wewe wote hatujui. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba anza kumuona huyu Mungu kwa mtazamo wa tofauti sana, acha kumfikiria kidogo kidogo.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Umepanda mlima pale, mlima Sakila pale, tunapanda kwenda kuomba pale, tunapanda nini pale mlimani, alafu umeenda hamna kitu cha aina yoyote pale, unataka kwambia, nakwambia geuka nani, unaanza kuona likondo nani likondo pale limetoka wapi? Kwa hiyo kuna vitu tu Mungu anataka uviachilie, alafu aruhusu vingine vije, lakini wewe umeving'ang'ania vile. Bwana Yesu sana. Ndio maana kama mimi nikibakiwa na 10,000 naitumiaga yote haraka haraka ili zije zingine.
Amen.
Zile uking'ang'ania vidogo unazuia vikubwa.
Ukweli.
Unazuia nini?
Vikubwa.
Unazuia nini?
Vikubwa.
Unazuia vikubwa. Kwa hiyo ukitaka upate vikubwa, toa vidogo ili vije vikubwa. Bwana Yesu sana.
Amen.
Yule mama vyombo vikajaa. Akamfuata yule mtu wa Mungu akamwambia, kauze yale mafuta na nini yatakayobaki tumia na watoto wako. Yule mama hakudaiwa tena. Hata kwako inawezekana. Hata kwako? Hata kwako? Hata kwako? Hata kwako? Inawezekana. Siku moja nimeondoka hapa nani, nilikwenda kule Meru, Tulikwenda na kijana hapa, naona anashtuka shtuka hapa. Tukaenda nikamwambia, akaniendesha na akaniendesha. Tukakuta mtu ana matatizo kama matano. Simwambia kwamba ana tatizo ini ambaye lina shida. Mwambia figo zina shida, ana pressure, ana sukari. Ana nini? Nikamsema naye maneno machache, nikamwambia siku moja tu, mpaka leo ana miaka sijui mitatu kwa anaendelea kuishi, yuko salama. Yale matatizo yote yaliondoka pale pale.
Amen.
Wakati mwingine unaweza ukabebeshwa matatizo sio ya kwako, lakini ukabebana nao ukang'ang'ana nao. Kwa hiyo nakuelezea huyu Yesu ambaye nimemthibitisha kwa kupitia mimi mwenyewe, nimeona kabisa kwamba akitenda kazi. Kwa hiyo sikuelezi mimi sijui historia, nakueleza kitu ambacho ni halisi kwamba huyu Yesu uliyemchagua anaweza kubadilisha maisha yako baba, mama, anaweza kubadilisha. Na watoto wako hawaeleweki darasani, wataeleweka tu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ng'ang'ana, usiwe na mtazamo kama wengine, usifikiri kama wengine, usiwaze kama wengine, usikae kama wengine. Wewe kaa tofauti, wewe tembea tofauti, wewe fikiri tofauti, wewe ona tofauti, wewe sikia tofauti. Sema itakuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Sema itakuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunastawi, sema mimi nimepona, sema mimi nimepona, sema mimi nimepona, sema mimi nimepona, sema mimi nimebarikiwa, sema mimi nimeinuliwa, sema mimi nimeinuliwa, sema mimi nimeinuliwa, sema nimeinuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nitakuwa na mtazamo wa tofauti kwa jina la Yesu Kristo. Sema nashinda kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sema napiga hatua kwa jina la Yesu Kristo.
Napiga hatua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sema magonjwa hayatakatiza kwenye maisha yangu. Sema mateso hayatakatiza kwenye maisha yangu. Sema hiyo roho naikataa. Sema naisambaratisha. Sema najitenganisha hizo roho za madeni. Sema sambaratika sasa. Sema sambaratika sasa. Sema sambaratika sasa. Sema nimezikataa hizo roho zote za madeni. Sema nimezikataa. Sema nimezikataa. Sema nashinda. Sema nafanikiwa. Sema napiga hatua. Sema napiga hatua. Sema napiga hatua kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema nimepiga hatua. Sema maisha yangu yamebadilika. Sema yamebadilika. Sitakuwa kama nilivyo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Soma kitabu cha Mathayo. Soma kitabu cha Mathayo hapo mara moja. Mathayo sura ya 4 na mstari wa 24. Soma mara moja. Ila wewe unaandika andika 23 mpaka 25.
Na habari zake zikaenea katika Shamu yote.
Wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya.
Amina. Bwana Yesu sana. Anasema habari zake, hebu sema tuseme wote. Sema habari za Yesu zikaenea Shamu kote.
Habari za Yesu.
Sema zikaenea Shamu kote. Wakamletea wenye mateso aina mbalimbali, akawaponya wote. Hebu sema na Mungu, sema akawaponya wote. Sema akawasaidia wote. Hebu ruka juu, sema na mimi leo ananisaidia. Sema na mimi leo ananisaidia. Sema hatua zangu zinakwenda mbele. Sema asili yangu inafunguka. Sema maisha yangu yanafunguka. Sema imefunguka kwa jina la Yesu Kristo hai. Piga Mungu wako makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda kwa jina la Yesu. Sema tunashinda kwa jina la Yesu. Sema tunashinda kwa jina la Yesu. Sema maisha yangu yanafunguka kwa jina la Yesu Kristo hai. Amina. Sema mimi sifanani na wengine. Sema mimi silingani na wengine. Sema mimi sifanani na wengine. Sema wakamletea kutoka Upare, kutoka Arusha, wakawaleta Alfa na Omega, wakaponywa wote, wakaponywa wote, wakafunguliwa wote. Sema leo hii hakuna atakayeondoka na kila mateso na kila laana na kila mauti. Sema imesambaratika kwa jina la Yesu Kristo. Basi kaa mwanangu, kaa. Sema hamna atakayeondoka naye. Sema wewe shetani. Sema tena wewe shetani. Mwambie utoke haraka usigeuke nyuma tena hapa. Na magonjwa yako sema toka haraka. Sema toka haraka. Sema toka haraka. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama yule baba amekukimbia, yeye anasema amekukomoa. Amefanya nini? Atakuja kupiga magoti.
Amen.
Maana mambo yako yanaenda super. Haitafanya nini?
Super.
Unajua wakati mwingine mtu anaweza kumfanyia vituko, anataka aone kwamba mtu anafanya nini? Anavyoteseka. Anafanya nini? Ndio furaha kwake. Lakini Yesu hayuko hivyo. Kila aliyokimbilia pale, aliyofanya nini? Aliyokimbilia pale. Nataka nikwambie kwamba yeye anamuokoa. Anafanya nini?
Anamuokoa.
Yeye anafanya nini? Anamuokoa. Na aliyokutesa, nataka nikwambie kwamba naye zamu yake sasa inaenda kumpata.
Amen.
Hebu sema tena zamu kwa zamu.
Zamu kwa zamu.
Sema tena zamu kwa zamu.
Zamu kwa zamu.
Sema tena zamu kwa zamu.
Zamu kwa zamu.
Kila ubaya aliofikiria unamrudia mwenyewe.
Unamrudia mwenyewe.
Sema tena unamrudia mwenyewe. Sema unamrudia mwenyewe. Sema mimi nastawi na nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu wako makofi. Kwa kitabu cha Luka ile sura ya 9. Ile Luka ile sura ya 9. Tuanzie mstari wa 37 mpaka 43. Nitachukua chukua michache. Hebu twende hapo. Ile kitabu cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu ile sura ya 9. Unaona kwamba aliwaponya wote. Hebu sema aliwaponya wote.
Aliwaponya wote.
Kwa Yesu anaponya wote. Sema tena Yesu anaponya wote.
Yesu anaponya wote.
Sema Yesu anasaidia wote.
Yesu anasaidia wote.
Sema Yesu anasaidia wote.
Yesu anasaidia wote.
Anasema mimi nimeshakutana na Yesu. Mimi nimemuona Yesu akifanya kitu kwenye maisha yangu na sitakuwa kama wengine. Sema itakuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo.
Itakuwa hivyo kwa jina la Yesu.
Sema leo hapa mapepo yataona moto hapa kwa jina.
Mapepo yataona moto.
Sema hawatatuonea tena kwa jina la Yesu. Sio watu wa kukanyagiwa chini sisi. Sio watu wa kufinyiliwa sisi. Sio watu wa kuonewa sisi. Sio watu wa kukanyaga chini sisi. Sema nimekataa kila aina ya magonjwa. Iwe pressure, iwe sukari. Sema nimeikataa. Sema nimeikataa. Nimeikataa magonjwa yote ya kuzimu. Nimeyakataa. Sema nimeyakataa yote kwa damu ya Yesu Kristo. Sema nimeyakataa, nimeyakataa.
Sema nimeyakataa, nimeyakataa, nimeyakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Nimeyakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Sema nimekataa, nimekataa, nimekataa hiyo masekene, nimekataa hiyo laana, nimekataa hiyo shida, nimekataa magonjwa. Sema nakataa kwa damu ya Yesu, nakataa roho ya madeni yoyote aliyoileta, awe ni baba awe ni mama. Sema nakataa, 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 naikataa kwa damu ya Yesu, nakataa, nakataa roho ya magonjwa, roho ya magonjwa, roho ya mateso. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Leo nakamata ufalmasoni yote na uteketeza na uangamiza kila anayetuma hayo mabaya juu ya maisha yangu. Yesu ingilia kati, Yesu ingilia kati, kama ulivyoshinda kifo na mauti, na sisi leo tunashinda kila aina ya magonjwa, kila aina ya mateso, kila aina ya shida, kila aina ya laana. Tunakataa, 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 tunakataa. Niachie, niachie haraka, niachie haraka, niachie haraka. Ninakamata hayo mapepo na yateketeza, na yavunja vunja, na yachoma moto, na yaangamiza. Niachie haraka, niachie haraka, niachie haraka. Yeyote yule aliyonivalisha hayo magonjwa kama vazi, kama vazi, nayakataa, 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 nayakataa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Sema fire, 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 sema niachie, sema tena niachie, sema tena niachie, sema niachie kwa damu ya Yesu, sema niachie kwa damu ya Yesu. Kila kinachotuunganisha na wewe, sema leo kife haraka, sema kife haraka. Kila kinachotuunganisha na wewe, sema kinaharibika sasa, sema kinaharibika sasa, sema kinaharibika sasa. Kinachoniunganisha na hayo magonjwa, sema haribika. Kinachoniunganisha na hiyo laana, sema haribika sasa. Kinachoniunganisha na huo masengene, haribika sasa. Sema na kanyaga kanyaga, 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 kanyaga kanyaga kanyaga, kanyaga kanyaga kanyaga, kanyaga kanyaga kanyaga. La po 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 sa, i po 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 sa pa, i po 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 sa pa, i po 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 sa, i po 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 sa po, i po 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 sa po, i po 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 sa po, i po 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 sa pa, i po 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 sa pa, la po sa po, i po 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 sa po, i po sa po, i po po sa po, i po po sa po, i po po sa po, la po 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 po, i po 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 po, i po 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 po, i po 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 po. Sema fire, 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 sema naua, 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 sema naua. Sema anakufa. Sema anakufa. Yaani hapa yani kuna mtu nilikuwa nalalamika. Yaani Anatemba bwana, kuna mtu analalamika kweli, anasema leo umekwenda wapi?
Analalamika.
Kwani umenipeleka? Analalamika. Analalamika kwamba kwa nini umekuja huku? Unamsababishia mwenzako shida kule. Unamsababishia nini?
Shida.
Unamsababishia shida. Kwa hiyo na mimi nikawa nimemwona hapo, kwa hiyo tukawa tunapigana mieleka, ndio maana nikaacha kidogo kusoma hapo. Kwa hiyo tulikuwa tunapigana, sikuwepo hapa. Sikuwepo hapa, ndio nimerudi tuna message, sikuwepo. Tulikuwa tunapigana. Tulikuwa tunapigana.
Zilikuwa zinapigwa kwanza. Hebu sema wafe kwa jina la Yesu. Ila nimemwacha yuko taabani. Kama akiendelea wiki hatutamaliza, atakwenda chini. Atakwenda nini? Atakwenda chini. Atakwenda chini. Anazikwa kabisa, anazikwa kabisa, anazikwa. Maana nani, unajua na mimi niko vizuri, na nini? Yaani zimetandikwa, nani zimetandikwa kule, zimetandikwa kule kule kabisa. Lakini mmoja yuko hoi. Anasema hivi, kwa nini amekuja huko? Mtu analalamika. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kupita kwenye magumu fulani, nani kwenye magumu fulani, lakini kumbe kuna mtu ananufaika. Kumbe kuna mtu anataka, wewe unasinzia tu ovyo bila utaratibu, lakini kumbe kuna mtu anafanya nini?
Anafaidika.
Yaani ukiwa hivi na hivi hauzi. Lakini ukisinzia tu namna hiyo unasema wateja njoo. Yaani unapotikisa kichwa ndio unaita wateja tu. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa kutumikishwa. Sema nakataa kutumikishwa. Sema nakataa kwa damu ya Yesu. Ninamkanyaga kanyaga huo ufalme wa. Sema umebomoka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa anasema zile habari zikaenea, zilipoenea wale watu wote wakawaleta wenye kifafa, waliokufa, nini, wakawaleta. Walipowaleta pale, basi akawaponya wote. Hebu sema na sisi leo hapa, Yesu anatuponya wote. Hebu Biblia inasema anatuponya wote.
Anatuponya wote.
Hebu soma.
Luka 9 mstari wa 37. Ikawa siku ya pili yake waliposhuka mlimani, mkutano mkubwa ulikutana naye.
Mkutano mkubwa.
Na tazama, mtu mmoja katika mkutano alipaza sauti akisema, Mwalimu,
Mtu mmoja akapaza sauti akisema, Mwalimu,
na kuomba umwangalie mwanangu,
na kuomba muangalie mwanangu,
kwa kuwa yeye ni mwanangu pekee.
Yeye ni mwanangu pekee. Kumbe shetani anatisaga kitu cha pekee, yaani kitu cha kile ndio anashughulika nacho.
Na tazama, pepo humpagaa,
Pepo anampagawa,
naye mara hupiga kelele,
naye kumbe mtu anajua anapiga kelele, kumbe kuna pepo, naye mara anapiga kelele,
tena humtia kifafa,
Tena anamtia na kifafa,
huku anatokwa na povu,
huku anamtoa na mapovu,
wala hamwachi ila kwa shida,
wala hamwachi ila kwa shida. Yaani anang'ang'ana naye hakuachi. Kwa nini? Kwa shida, Akimchubua chubua.
akimchubua chubua, Nikawasihi wanafunzi wako wamtoe wasiweze.
Anasema nikamleta nikampeleka, yani akakupeleka kule kwa wengine nani wasiweze,
Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema,
enyi kizazi kisicho na imani,
enyi kizazi kisichokuwa na imani, kilichopotoka,
kilichopotoka, nitakaa nanyi na kuwachukulia hata lini?
Nitakaa na nyie na kuwachukulia hata lini?
Mlete mwanao hapa.
Mlete kwenye madhabahu ya chemchemi ya maji ya uzima, mlete hapa.
Alipokuwa katika kumwendea,
Alipoletwa kwenye madhabahu ya chemchemi ya maji ya uzima,
pepo akabwaga chini,
Pepo akamtoka,
akamtia kifafa,
akamtia mgaragaza kama kivule la kifafa, kumbe ndo anatoka.
Yesu akakemea pepo mchafu,
Yesu akakemea pepo mchafu,
akamponya mtoto,
akamponya yule mtoto,
akamrudishia babaye.
Akamrudishia babaye. Nami nakurudishia utajiri wako leo kwa jina la Yesu. Nakurudishia ile nafasi yako kazini kwa jina la Yesu. Nakurudishia hatua mpya kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie mwenzako kuwa na imani. Yesu akasema, enyi kizazi kisichokuwa na imani, nitachukuliana na nyinyi mpaka lini? Kwa hiyo nataka nikwambie, usipokuwa na imani utatengenezea mazingira yako kuwa magumu. Uko na mimi hapa kwenye madhabahu ambayo inasaidia watu, alafu hauna imani, una ni kusema sema tu watu, utaendelea kuwa masikini. Lakini ukitaka usiwe masikini, nataka nikwambie kwamba amini nguvu ya Mungu inayotenda kazi mahali hapa itakubadilisha na wewe kwa jina la Yesu. Hutalingana na wenzako, utakuwa mtu wa tofauti, utatembea tofauti, utafikiri tofauti, utaona tofauti, maana Yesu wa mbinguni amefanya jambo jipya. Sema amefanya jambo jipya kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo akampeleka kwa wanafunzi, hawakuweza sababu hawakuwa na imani. Kwa hiyo mambo yetu sisi yanakwenda kwa imani. Hebu sema tena kwa imani.
Kwa imani.
Rudia tena, sema kwa imani.
Kwa imani.
Hebu sema tena kwa imani.
Kwa imani.
Sema tena kwa imani.
Kwa imani.
Usiseme kwa wasiwasi, hebu sema kwa imani.
Kwa imani.
Hata kama unajua hapo unafikiria kwamba si utakula nini, nataka nikwambie kwamba baada ya ibada tu hapa Mungu atatenda jambo, utakula tu chakula mpaka utasaza kwa jina la Yesu Kristo. Wewe amini haya maneno, amini huyu Mungu ninakuelezea na kuelezea habari ya Yesu aliyowalisha, alibadilisha mikate mitano na samaki watatu, wakala watu 5,000 wakala. Ndio nakuelezea habari zake aliyofufua watu, na kuelezea habari zake ambaye anawaokoa walio makahaba, anawaleta na kuwa watumishi wa Mungu, anawaokoa hata wachawi. Ndio nakuelezea habari zake. Nataka nikwambie, amini tu, leo linaenda kutokea jambo jipya kwenye maisha yako. Sema inaenda kutokea, sema inakwenda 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 kutokea, sema hawaniwezi kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena hawaniwezi. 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 Sema wewe shetani, sema nakuapisha, hayatoka mbele yangu, hayatoka mbele yangu, hayatoka nyuma yangu, hayatoka kulia kwangu, hayatoka kushoto kwangu, hayatoka nyuma yangu, hayatoka haraka, hayatoka haraka. Kila ulichomeza sema tapika, kila ulichomeza tapika hiyo afya, tapika hiyo akili, tapika hiyo ndoa, tapika watoto, tapika haraka, tapika haraka, tapika haraka, tapika haraka, tapika haraka, tapika haraka, tapika haraka. Achia kila kitu changu kwa damu ya Yesu. Wewe uliyeniendea kwa waganga, unataka unitese, unateseka mwenyewe, unateseka mwenyewe. Sema naruhusu yale mateso, sema yarudi kwako, sema yarudi kwako, sema yarudi kwako, sema narudisha, sema narudisha, sema fire, fire, fire. Omba, acha ujinga wewe. Fire, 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 fire. Sema fire kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwambie wenzako hapa, sisi hatuna sakramenti ya kukupa hapa. Lazima uombe mwenyewe hapa kwa jina la Yesu Kristo. Hatuna mkate wa kukuwekea mdomoni hapa. Lazima upambane mwenyewe mpaka kieleweke kwa jina la Yesu Kristo hapa. Wewe unasema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie mwenzako hapa tunapigana wenyewe. Sema hapa tunapambana wenyewe. Hatutaki watu magoigoi, hatutaki watu wazembe wazembe. Lazima upambane. Usipopambana shetani atakuonea, atakwambia nyumba geuka, atakwambia lala chini, atakwambia tembelea magoti. Lakini ukipambana hapa na kusema nimepambana, sema na wakanyaga kanyaga, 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 sema fire, sema fire, sema fire, sema niachie, sema niachie, sema leo natangaza kila mlango wa kwangu uliofungwa, sema funguka haraka, sema funguka haraka, sema funguka haraka, sema funguka haraka, sema funguka haraka. Hiyo milango ya baraka, hiyo milango ya kazi, hiyo milango ya mafanikio, sema inafunguka, sema inafunguka, sema inafunguka. Yoyote yule, hata kama ananidai leo, simuogopi, nitakwenda pale kwa jina la Yesu, nitakwenda pale. Nipe maneno ya kuongea naye, nipe maneno ya kuongea naye, nitakapoongea naye akanielewa kwa jina la Yesu, akanielewa kwa jina la Yesu. Leo ninatangaza kila milango ya aina yote iliyokuwa imefungwa, iliyokuwa imefungwa, sema inafunguka, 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 sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema niachie, sema niachie hiyo laana iliyosimama kwenye maisha yangu inazuia kila jambo zuri linalotaka litokee, naikataa, naiharibu, naiteketeza, naiteketeza. Hayo malaana yote tunayasambaratisha, tunayateketeza, tunayavunjavunja. Aliyokamata uimbaji wako, utumishi wako, tunamwangamiza, tunamteketeza, tunamteketeza kwa damu ya Yesu, tunabomoa hizo nguvu zao, hizo nguvu zao. Sema niachie, sema niachie, niachie, ng'ang'ana wewe, niachie, niachie, ng'ang'ana, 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 mwambie niachie, mwambie niachie, mwambie niachie, mwambie niachie, maana Yesu amenipa mamlaka, Yesu amenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Sema na kanyaga, sema na kanyaga, kanyaga, sema na kanyaga, kanyaga, sema na kanyaga, kanyaga, sema na kanyaga, kanyaga, sema na kanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Eti Mama Eliza, jinsi unavyopambana hivyo Mungu asionekane kweli. Sema kinyezo utaenda.
Umemuona sana toka juzi tu hapa. Angalia anapambana kama ana akili nzuri. Lakini kwa sababu umeshamzoelea Yesu kwa yeye. Sasa mambo pumbavu. Maisha yako kama Mungu. Mimi nakueleza kitu cha kweli. Umetumainishiwa vitu ambavyo sio vya kweli. Umetumainishiwa vitu ambavyo sio vya kweli. Sio vya kweli. Wewe upewe tu chumvi basi nani utakuwa maskini. Ndio nini?
Maskini.
Ndio nini?
Maskini.
Muamini Yesu. Muamini nini?
Yesu.
Muamini nini?
Yesu.
Mwana wa Mungu, omba, yani omba kama una akili nzuri. Huyu unayemfuata yeye alikuwa ni Mungu, yani 100% alikuwa ni Mungu, 100% alikuwa mwanadamu, lakini bado alihangaika usiku na mchana, alifunga, alikesha kule milimani. Wewe ni nani usiombe? Wewe ni nani usimtafute Mungu? Bwana Yesu sana. Kwa tegemea hapa mimi nihubiri, alafu baadaye ujiweke mkono tu nyuma upige nini magoti. Upige. Sasa mambo kijinga. Bwana Yesu sana. Alafu na mimi nikwambie uende na amani. Uende na Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kabla hujafika tu nyumbani, shetani ameshakuroga njiani. Ameshakuroga. Anasema na wewe si nani, anaanza kwambia ehe, mimi niona tu nani pastor wako pale anapopambana niliona. Na wewe sikuwa unamsupport. Sasa uko mwenyewe pamoja nikukomesha. Unafanya nini? Anakuzibua kofi, unaweza kushangaa mtu amevimba haya hata jua amevimba kwa sababu gani. Unajua kutana mtu amevimba sema hata sijui. Sijui hata ila amevimba. Amezibua nini? Kwa sababu umekuwa hapa ni mpambe. Mwambie sasa kuna kijinga acha wewe hivi.
Mambo
Mwambie ingia moja kwa moja, ingia nini?
Moja kwa moja.
Ingia nini?
Moja kwa moja.
Na wewe piga ili hata kama kule nani anapokuja kule kuja nani anaanza kufikiria kusema kama kile kipigo kile anaweza anasema ametoka na ule ufundi anaweza kanichakaza hapa pale. Anaweza kuogopa. Lakini wewe uko hapa tu, wewe wenzako wanaomba wewe nani unasindikiza sindikiza. Mwambie subiri njiani.
Subiri njiani.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Ndio maana nasema mtu anataka kunifuata mimi ajikane mwenyewe, ajikane. Kwa hiyo utaratibu leo upewa hapo ndio utaweza kusaidia. Yule mama alipewa utaratibu tu akaufuata ule, ikaleta muujiza, madeni yakaisha. Kwa hiyo utaratibu naye kupa hapo wa kuomba, na nikwambia kwamba unaenda kuleta kitu kipya kwenye maisha yako.
Amen.
Maisha yako yanaenda kubadilika.
Amen.
Utakuwa kama wao.
Amen.
Utakuwa tofauti na wengine.
Amen.
Usiokuwa na kazi unaenda kupata kazi. Milango ya kazi leo leo tu hapa inafunguka hapa, maana umemwamini Yesu na Yesu ndio njia. Ataenda kutengeneza njia. Wengine watatoa rushwa, nataka nikwambie wewe utatoa rushwa, njia itakaa sawa tu kwa jina la Yesu Kristo leo. Wengine watateseka kwenye ndoa, wengine wewe utasikia kwa ndani mnacheka, wanasema anacheka tu kiunafiki, wanasema kesho nacheka, kesho nacheka, wanasema kumbe anacheka kweli.
Amen.
Najua shida ya watu kama analia nataka nayo lia. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kama unaishi maisha ya shida, nataka niishi maisha nini?
Ya shida.
Ya shida. Unaona wakati mwingine wanasema hivi bwana, hali na nini, kuna hali ngumu, lakini wengine tunachoma nyama toka nini?
Hakula.
Tunakula. Unaona? Wanasema tu hali ngumu, watoto tuvumiliane, tufanye nini? Sasa kwa nini unawachanganya watoto? Unawachanganya nini? Watoto. Mbona hata usingizie kwamba tunalipa kiwanja taratibu taratibu, hata kiwanja hamna. Unawadanganya sasa. Hata unashindwa kuelewa, unashindwa kufanya. Ndio maana unakuta kwamba watoto ni wa kwako, lakini wanatamani waitwe jina la baba mtu mwingine. Yaani wanatamani sema, yaani na mimi angekuwa baba yangu fulani. Kwani? Wala sio sawa.
Amen.
Wala sio sawa.
Amen.
Lakini sema sisi ni matajiri.
Sisi ni matajiri.
Ukisoma kwenye Biblia, mtu ambaye alianza kumtumikia Mungu akiwa tajiri ni Selemani tu ambaye alipata urithi wa babake, lakini wote walikuwa maskini. Wote walikuwa Kasome Biblia yako vizuri.
Maskini.
Wote walikuwa maskini. Kama Ibrahimu yeye hata sadaka alijenga tu nani, hata sadaka alikuwa hana ya kutoa kabisa. Babake tu alikuwa ni mganga wa kienyeji. Lakini baadaye amefika kule amepata na njaa. Akamuuliza Mungu, akamwambia shuka Misri. Akaenda akachukua. Kwa hiyo sisi tuna historia ya kupigana na kuchukua. Na ukiangalia kwa kwamba mahali popote penye vurugu ilipotokea ndipo wana wa Mungu walipotajirika.
Kwa hiyo hata leo vurugu unayokutana nayo magonjwa, sio kusema bwana nani, yani hapo hapo liko jambo zuri ambalo linaenda kutokea kwenye maisha yako. Lakini usipopata ufahamu utabaki unanungunika. Alafu utaungana na watu waliokata tamaa ambao hawaeleweki, watakuvunja moyo, utachanganyikiwa. Tunaona kabisa kwamba vurugu alienda kukutana nayo Yusufu ya kunani, ya kusingiziwa amebaka, na akatoka pale gerezani, gerezani waziri mkuu. Sasa wewe kwenye akili yako ulitaka atoke tuku aende kuwa waziri mkuu. Hata kuwa na nani, hataweza kunani kuenea kwenye kile kiti vizuri. Kwa hiyo ili uweze kuenea kwenye kile kiti vizuri ni kwamba uumwe mpaka wengine watu wakukatie tamaa. Na kila mmoja akupe majina. Mwingine atakwambia hivi umeshapima kweli na ukimwi? Mwingine atakwambia kwamba hivi umeshapima na ini? Mwingine atakwambia hivi umeshapima magonjwa ya manjano? Mwingine yani kila mmoja atasema nini?
La kwake.
Anasema nini?
La kwake.
Sasa kwa mtu mwenye akili, kwa watu wenye ufahamu nasema hivi, hapa lipo jambo zuri Mungu anaenda kulitokea sana.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana. Ndio maana nasema utaenda kuchipua tena mti uliokuwa umekata.
Amen.
Unaenda kufanya nini? Unaenda kuchipua. Kwa hiyo nataka nikwambie wakati wa misukosuko hivi, nataka nikwambie ndio wakati wa kwenda kutoa majani, ndio wakati matunda yanaenda kutokea, ambayo kila mmoja wakati wa kufurahia matunda atakuja sasa, mimi nilikuombea Bwana, nilikuombea. Unajua nilifunga sana, hata ukujua kama kumbe nilifunga, kumbe ndio alikuwa anakusema vibaya, lakini ndio mambo mazuri yametokea kwako. Kwa hiyo nataka nikwambie, kwani wale ndugu wa Yusufu hawakwenda? Walikwenda hawakwenda? Nakwambia hata kwako watakuja, usiwanani usiwanyanyapae. Nataka nikwambie wape neema, waambie kuleni hapa, wajue Mungu wako kwamba umemchagua Mungu ambaye anaweza kusaidia watu, umemchagua Mungu ambaye anaweza kuokoa watu. Nataka nikwambie kwamba Yesu aliondoa watu vifafa. Nataka nikwambie hata na sisi tunaondoa vifafa. Yesu aliponya watu, hata na sisi neema ya kuponya tumepewa. Sema na tunatamka wapone, wapone, wapone. Tumetamka wapone, wapone. Kila aliyofungwa tunatamka leo wafunguliwe kwa haraka. Vifungo vya laana sema vinakatika, vifungo vya magonjwa sema vinakatika, kutengwa tengwa na wazazi na familia sema vinakatika katika, sema vimekatika kwa damu ya Yesu Kristo. Sema heshima njoo haraka, sema heshima njoo haraka, sema heshima njoo haraka, sema heshima njoo haraka. Mpe Mungu wako makofi kwa jina la Yesu. Pigie Mungu wako makofi kwa jina la Yesu. Sema heshima inakuja, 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 sema heshima yangu njoo. Kwa Yesu ni kuzuri. Hata tukimuuliza Luka, mimi atakwambia kwamba sasa anapata furaha kweli. Eti vipi unapata furaha kweli kwa Yesu?
Napata furaha sana.
Kuna furaha ya kweli ya kudumu, sio ya muda, sio ya nini?
Sio ya muda.
Sio ya nini?
Ya muda.
Unapata furaha ya kudumu ambayo ni ya milele. Hebu sema tena tunafanikiwa.
Tunafanikiwa.
Sema mwaka ni wa kweli.
Mwaka ni wa kweli.
Sema tunapiga hatua.
Tunapiga hatua.
Sema tena mimi hapa.
Mimi hapa.
Ndio nasema mimi hapa.
Mimi hapa.
Sema tena mimi hapa.
Mimi hapa.
Mungu amenipa neema.
Mungu amenipa neema Ya kuondoa vifafa.
ya kuondoa vifafa. Ya kuondoa magonjwa.
Ya kuondoa magonjwa.
Ya kuponya watu.
Ya kuponya watu.
Na leo hii napita kwa majirani zangu wote ambaye anaumwa anaenda kupona.
Na leo hii napita majirani zangu wote ambaye anaumwa Anaenda kupona.
Na nitapata neema.
Na nitapata neema.
Nitaenda Mount Meru.
Nitaenda Mount Meru.
Nitaenda kwenye hospitali zote.
Nitaenda kwenye hospitali zote.
Watapona kwa jina la Yesu.
Watapona kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Mimi wakati nimesoma hili neno kwamba Yesu anaponya, nikaenda kufanya zoezi la vitendo. Nikaenda kwenye wodi ya vifua vikuu. Ndio nauma kuku. Unakumbuka? Ndio nauma kuku. Nikaenda pale kwenye wodi ya vifua vikuu. Mimi ndio sipimaga, ndio nikajua kwamba kama mwanadamu huyu bwana sasa sio kitu. Kulikuwa upande huu kulikuwa na wanawake, upande ulikuwa wanaume. Sasa nikwambia kwamba tunafika pale unakuta mtu amefunikwa pale amelala, lakini hujui kama pana mtu. Akifunuliwa hivi unajua kwamba kumbe pana mtu. Nikaanza kuelekea ombea pale, ombea pale, ombea pale. Ndio baadaye yule akasema itakiwa mwingie huku, si mmevaa mask sijui na nini, mtaambukizwa na nini na nini. Kaambia basi hamna shida, hamna shida. Tukaombea pale tukatoka pale. Nikaja nikarudi baada ya kama siku mbili tatu, nikakuta wamepona watu 6. Nikasema kumbe ni kweli.
Sema kumbe Kumbe Ni kweli.
Ni kweli. Ni kweli.
Ndio maana mimi hapa nataka nikwambie kwamba watu walio paralyze nimeombea hapa. Yesu nakumbuka wale mzee alibeba na kiti. Nakumbuka mzee alibeba na kiti. Unakumbuka? Si ulikuwepo? Yaani kama hivi mama huyu alivyokaa hivi. Hawezi kutembea, walinyanyua, walishika hivi, walinyanyua kiti huku huku na huku amemnyanyua juu hivi, amemnyanyua hivi. Lakini akatoka anatembea. Hata kufufua nimefufua, ila tu nani hakupatikana tu nani daktari wa kuthibitisha. Unajua kuthibitisha, yani kwa sababu alikuwa bado hajapelekwa mochwari kule. Alikuwa bado hajapelekwa mochwari, yani alikufa tu kumtani. Sasa watu kwa mimi nasema alikuwa amezimia, kwa sababu watu ndio mtazamo wa watu. Lakini najua nimefufua.
Amina.
Najua watu bwana ni wabishi kweli kweli. Ni wabishi kweli kweli. Si wakati hata nani Yesu amemfufua nani Lazaro. Si watu wanamuinda wataka wamuue tena kwa sema Yesu ni mwongo. Biblia imeandika kabisa. Farisayo wakatafuta namna wamuue ili waseme mwongo akufufua. Unaona mchezo wa watu? Simama kwa miguu yako, jiamini.
Amina.
Mungu anakwenda kukutumia kwa viwango. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Yaani yoyote mwenye ambaye ndani yake Yesu yupo, tayari kuna neema ya kuponya, kuna neema ya kufungua watu, kuna neema ya kuombea watu. Usitembee kama wa kawaida kawaida tu, unatembea tu hivi nani, unakula mamiwa ovyo ovyo. Acha mambo ya kijinga, kubeba miwa kalia nyumbani, kalia nini?
Nyumbani.
Tembea kama mtumishi, tembea kama mtumishi, kaa kama mtumishi, kaa kama nini? Sio unakula mahindi tu ovyo ovyo barabarani bila hata utaratibu, bila hata nini? Acha nani hivyo na nani unashusha hicho, unakishushia heshima ulichokibeba hicho. Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana. Kama ni watoto wengi ulizao unaogopa kamwili kadogo mtagombaniana, kwa sisi tukutuma ukazaa watoto wengi. Beba mkakatane mle shuleni, mule taratibu kwa jina la Yesu.
Piga Mungu wako makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sasa ni muda mzuri ambao tunaweza kumwita Bwana mabwana. Mungu anaenda kukutendea jambo hapa. Mungu anaenda kukuinua hapa. Sema tunabarikiwa kwa jina la Yesu. Hebu gonga na mwenzako hapa. Mwambie Mungu anaenda kukutendea jambo. Mwambie wewe sio wa kawaida. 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 Sema Mungu anakwenda kutenda jambo. Mpe Yesu makofi ya nguvu.